Jadi iliyoandikwa na Clara Momanyi, sura ya kwanza. Mangwasha aliwaza usiku kucha, hakupata hata lepe la usingizi. Starehe ya usingizi itoke wapi ikiwa vurumai na mahangaiko yale alimwacha fukara, mkata asiye na mbele wala nyuma? Aliwatupia jicho wanawe waliolala karibu naye. Wanangwa hata hawana habari juu ya yale yaliyokumba eneo nzima la Matango. Aidha, hawana habari juu ya baba yao. Hicho kilikuwa kitendawili ambacho yeye Mangwasha alihitaji kukitegua. Lakini hata akikitegua, salama itoke wapi? Mume huyo ambaye ni mfano tu wa mume kamwachia madhila yasiyopimika, kamwachia uchochole usio mfano na mashaka yasiyomwisha. Lau kama angalijua aliko, angaliomba dua atokomee kabisa katika uso wa dunia. Wazo hili lilipomjia alishtuka na kuwaza, kwa nini hajawahi hata siku moja kumwazia binadamu yeyote maovu sembuse mumewe? Mtu aliyekuwa mwandani wake wa karibu, aliyemfariji na kumkinga dhidi ya manyanyaso kazini, akamuhifadhi na kumtunza. Katika mawazo yake alilikemea wazo hilo, lakini kila alipolikemea ndivyo lilivyorudi kwa nguvu zaidi kuighasi nafsi yake. Wazo sasa lilimtaka asimtie mumewe akilini tena, amsahau kama vile mtoto alivyolisahau titi la mamaye. Alipofikia hatua hii, alijikuta akitetemeka sana. Alitetemeka kama aliyemwagiwa maji ya barafu, kitete kikamvaa. Mwishowe alifumba macho akaomba. Alimwomba Mungu amwepushie mabaya kokote alikokuwa mumewe. Alimwomba asiruhusu mauti au hatari yoyote kumkaribia. Bado alimuhitaji, hata ingawa alimtupa kama tambara mbovu. Wanawe pia walimhitaji, bora awe baba mtu tu, wamwite baba. Alipofumbua macho, alivitazama vitu vilivyokuwa mbele yake, akali tu ya vitu. Hii ndiyo iliyokuwa milki yake na wanawe. Majeruhi wa jamii, fakiri wa kuomba wapita njia. Mangwasha aliwatupia tena wanawe macho. Machozi yalianza kumtiririka njia mbili. Aliwaza jinsi atakavyowalisha siku hii ya Mungu. Akiba ya chakula aliyokuwa nayo iliteketea yote. Hakuwa na muda wa kuokota chochote mle nyumbani ila wanao hao wawili, Sayore na Kanjewa. Aliradhi kupoteza vyote mbali si watoto wake hao. Hawa ndio waliokuwa milki yake muhimu ulimwenguni. Hawa ndio watakaokuwa vielelezo kwa wengine na ishara kwamba yeye Mangwasha aliishi ulimwenguni wakati mmoja. Kwake watoto hao walikuwa uzi adhimu wa kuunganisha dahari yao na ile ya kizazi kilichopita. Sayore alikuwa mvulana mkebe wa miaka 7, hilhali Kanjewa alikuwa msichana wa miaka 5. Alitabasamu kujua kwamba katika ghubari ile aliweza kuwaokoa. Mangwasha aliinuka na kuvisasambua vifurushi vya nguo alivyovikusanya mbio mbio. Alipovikagua, chozi lilimdondoka. Havikuwa vitu vya maana: matandiko makuukuu, mararu ya nguo, mkeka na sahani chache zisizotamanika. Taharuki ilimvaa alipokumbuka vyeti vyake vya masomo. Alichakura kwa wahaka mkubwa ndani ya mkoba wake. Vidole vilitetemeka, kijasho chembamba kikamtoka. Angefanya nini iwapo navyo pia viliteketea? Vyeti hivyo ndivyo tumaini lake la maisha. Angalau vingeweza kumhakikishia ajira kwenye siku za usoni iwapo Chifu Mshabaha angeamua kumtimua kazini. Aliendelea kuvisaka lakini hakuviona. Mwishowe aliamua Mkoba huo na kumwaya vyote vilivyomo. Kulikuwa na bahasha moja kubwa aliyosheheneza karatasi za kila aina. Zingine zilikuwa zimepiga manjano kwa kuwemo mle miaka mingi, huku macho yakiangaza kama anayesaka irizi iliyopotea. Alikunjua karatasi hizo moja baada ya nyingine. Alipokuwa akifanya hivyo, alishtuka kuona bahasha moja ndogo nyeupe. Bahasha hiyo ilikuwa imetiwa gundi na kufungwa barabara. Ilihifadhi barua ndani. Barua hiyo iliandikwa jina na anwani ya mumewe. Hakuwa amewahi kuifungua wala kuisoma. Alishangaa bahasha hiyo iliingia vipi mle ndani. Kwa nini Mrima aweke barua yake ndani ya mkoba wake bila kuisoma? Au alisahau alipokwenda zake uhamishoni? Na ilitoka wapi hasa? Mangwasha aliamua kuifungua bahasha liwe liwalo. Potelea mbali hata kama haikuwa yake. Mrima mwenyewe alikuwa keshamtema kama masuo. Barua ile ina maana gani kwake sasa hata akisoma? Alijaribu kuitatanua ili gundi iachilie ule upeto wa juu wa bahasha, lakini wapi? Gundi ilikazana kumsumbua hadi akaamua kuirarua raruraru bahasha ili mradi aifikie ile barua. Alikuwa mwangalifu asiirarue hata hiyo barua aliyotamani sana kuisoma. Aliichomoa akaona ilikunjwa peto tatu. Aliikunjua huku mikono ikimtetemeka. Vidole vilijaa jasho kwa shauku ya kutaka kujua yaliyoandikwa. Iliandikwa kwa wino mweusi uliokoza. Maandishi hayo yalikuwa makubwa. Aliyeandika hakujali kufuata mistari ya ile karatasi aliyotumia. Yaliandikwa pengine na mtu asiyemakinika au aliyekuwa na haraka ya kuupitisha ujumbe. Maandishi yalitoka mashariki yakaelekea kaskazini badala ya magharibi. Wala mwandishi hakujali kuzingatia viakifishi. Isitoshe, alichanganya herufi kubwa na ndogo kama mtoto wa chekechea anayeanza kujifunza kuandika. Ujumbe ulitiririka bila kikomo wala kituo. Ilikuwa mistari mitano iliyomtia Mangwasha kiwewe. Alipatwa na mshtuko. Alianza kupiapia. Alisoma mistari ile karibu mara 10. Macho yaliingia kiwi. Akaamua kuitupa mle ndani ya mkoba. Pumzi zilimwenda mbio. Alikuwa mwingi wa mawazo. Barua hiyo ilimsumbua, ikamtia kichefuchefu. Aliitumbulia macho kama ambaye alitaka imwambie mwandishi ni nani. Haikutiwa sahihi, haikuandikwa jina lolote, mwandishi hajulikani, lakini ujumbe aliuelewa barabara. Mangwasha, siku zote hizi ulikuwa unachezeshwa kayamba tu. Ati walisema Osama alikuwa hatari kwa usalama duniani. Kuna Osama kuliko huyu? Alijisikia kusema. Alishusha pumzi kwa nguvu, akijiuliza kimoyomoyo kwa nini Mungu aliruhusu moto kumtia kwenye shimo la maangamizi na wanawe. Hata hivyo, aliamini kuwa wakati mwingine Mungu huruhusu mabaya kutokea ili kuwafunza waja. Waaidha, alijua kuwa mashaka yanapomkumba mja huwa ni funzo pia, kumtayarisha kuyahimili machungu zaidi ulimwenguni au kumwasa dhidi ya kuabudu uovu. Maovu yanapotendwa na wachache, hata wale wasio na hatia pia hujikuta wamo humo uovuni. Ni mtego wa waliomo na wasiokuwemo. Aidha, ngome inapotekelezwa na waovu wachache walio ngomeni, hawatasalia wale wasio na hatia. Msiba huwaendea wote. La haula!
Ni furaha iliyoje kwa adui aliye nje ya ngome. Ama kweli moto ule umenitia taflisi, nitaishi kula mwande na wanangu, huku ndio kufa kigoto, Magwasha alijisemea kwa huzuni, lakini akajipa moyo. Miaka huweza kutia ngozi ya mwili makunyanzi, lakini kukosa imani ya kuishi hutia roho makunyanzi. Magwasha alikuwa na imani ya kuishi. Imani hiyo ikampa uvumilivu na tumaini. Alivifungafunga vile vitu, akawatazama tena wanawe waliolala sakafuni kwenye maabadi yale ya Mungu. Alikumbuka usiku huo alipoingia humo na wanawe kupitia kwa dirisha lililokuwa wazi. Hata alipofaulu bado alihisi wale watu wanamfuata humo. Hivyo alivunja kitasa cha mlango wa ndani wa chumba kilichotengewa kasisi. Baada ya wao kuingia, aliushindika mlango huku akisaidiwa na wanawe. Aliisukuma meza kubwa iliyokuwa mle hadi kwenye mlango. Alihisi bado mlango huo ungesukumwa kwa urahisi. Alikusanya viti vyote vilivyokuwemo na kuviweka kimoja baada ya kingine juu ya ile meza. Alijua mlango ukisukumwa bila shaka viti hivyo vingeanguka na kumtahadharisha dhidi ya hatari. Alitandika kanga sakafuni akawaambia wanao wapumzike pale. Yeye hangedhubutu kulala. Alikaa macho. Karibu naye aliweka ubao mfupi uliokuwa mle. Huu angeutumia kujikinga na adui yeyote. Ubao huu utakuwa msaidizi wangu wa pili. Wa kwanza ni Mungu, alitamka kwa sauti ya chini. Sasa wakitaka kunimaliza waingie humu. Niwaombee Mungu kabla ya kunikatakata na wanangu. Humu sitoki ng'o, hata kwa upanga.